Sifa. Na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristu aliye hai. Wangapi wamebarikiwa asubuhi hii? Mgeukie jirani yako, mwambie sijui wewe, lakini mimi nimebarikiwa na nitaondoka na baraka zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi nikiona nyuso za furaha, watu wenye upendo. Kwa kweli tumeambukizwa vizuri sana, na maambukizi haya naona yakizaliwa siku baada ya siku, na ninaona mlima wa moto ukisonga mbele na ukifika nyanja za juu za kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa wamama wa WOCCA kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kazi kwa kweli, mnastahili heshima, mnastahili pongezi. Mmetuvisha nguo mlima wa moto, tunatembea kifua mbele.
Yes.
Na nikimwona Shilo anazaliwa, basi naona Woka yuko nyuma, ambaye ni mama yake, anamnyonyesha na anaweza akatembea kwa miguu na akakimbia.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru kwamba Shilo inakuja na injinia ameongea vizuri na mchungaji wetu, mwenyekiti wetu ameongea vizuri. Mimi ni mweka hazina tu, mtunza fedha, na nitahakikisha kwamba fedha nazitunza kwenye njia sahihi kuhakikisha tunapata matunda sahihi. Kwa hiyo niwatoe hofu,
Yes.
zitakuwa kwenye mikono salama, nikizingatia na kaka mkubwa yupo pale, mchungaji Amfre leo ameambukizwa uchungaji hapa.
Ndio.
Kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, tunatoa pongezi na shukurani kwa kuwavalisha vijana wetu. Kwa kweli naona wamependeza.
Yes, amina. Yes.
Mwanzo alisema kwamba ni mchungaji msaidizi Mutta, lakini mdomo unaumba. Kwa hiyo na mchungaji msaidizi ana deni.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna vijana wetu wa praise team, tunaona hawana na wao vitakasio. Nadhani na mimi naweka nadhiri Shilo waweze kupendeza vijana wetu wa WOCCA.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunasema kwamba lazima tuambukizane.
Ndio.
Kuna kuambukizana kimaombi, kuna kuambukizana kineno, kuna kuambukizana kiutoaji, na kuna wivu wa kila aina.
Ndio. Ndio. Yes.
Wengine wana wivu wa kimaendeleo ya kimwili, lakini ukiwa na wivu wa kimaendeleo ya Mungu, basi Mungu atashusha baraka ili aweze kukufanikisha, uweze kufanikisha jambo lake.
Amina. Yes, glory.
Kwa hiyo kaka, sina wivu wa maendeleo ya kimwili, na wivu wa kimaendeleo ya Mungu, kwa sababu nimeona walivyopendeza, na mimi nikasema baraka zile zile ambazo maono uliyaona wewe kaka, sasa na mimi niambulie, japo hata kama sitofikia, japo robo.
Yes. Ndio. Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes, amina.
Lakini vile vile nimepatwa na mshangao na nikasikitika kidogo kwa wainjilisti wetu, kwamba wainjilisti hawa spika zao kwa kweli zinahitaji kufanyiwa maboresho na kuongezewa spika nyingi, ili waweze wakahubiri neno la Mungu.
Yes. Amina Baba. Yes.
Nadhani wamejipiga kadri ya uwezo wao, wamefanikiwa kupata 270,000 na bado wana mapungufu ya shilingi 1,130,000.
Yes.
Kwa hiyo sisi kama kanisa hatutowaacha bure mwinjilisti.
Yes. Amina. Hey. Ndio.
Mimi mchungaji msaidizi nitatoa mchango wangu, lakini nitapenda niambukize na wengine. Kazi ya Mungu ni yetu sote.
Ehe.
Kazi ya Mungu sio ya bishop peke yake.
Ndio Baba.
Kazi ya Mungu sio ya mchungaji msaidizi peke yake.
Yes.
Kazi ya Mungu kila mtu anatakiwa aguse pale alipokuwa na uwezo wake.
Ndio.
Akitoa bishop peke yake atakunyima baraka wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Si kila mtu anahitaji kubarikiwa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Basi wainjilisti hawa naomba tuwachangie ili waweze kupata vyombo vyao, wakienda wakarepresenti mlima wa moto vyema.
Yes. Amina. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni shilingi 270,000 waliokuwepo nayo, wana upungufu wa shilingi 1,130,000. Najua kuna wazee wangu wa kanisa,
Ndio.
kuna walezi, kuna mlezi wetu wa Woka pale, kuna mwenyekiti wa Shilo, kuna mwenyekiti msaidizi, kuna mweka hazina mwenzangu, kuna wachungaji wenzangu.
Ndio.
Wachungaji hawa ndio wanatusafishia njia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla ya Yesu sikulikuwa na mtu? Yohana Mbatizaji akafanya nini?
Ndio. Hey. Yes.
Sasa hawa wanatutengenezea njia
Amina Baba.
ili tuweze kupata wepesi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wanasema charity begins at home. Sasa kama ina begins at home, naanza mimi.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa Jumamosi ndiyo shughuli yao ya kwenda kuvuna watu kuja kumtambua Yesu Kristo aliye hai.
Yes, amina.
Kwa hiyo na imani kabla ya Jumamosi tutakuwa tumefanikisha zoezi hili ili waweze wakahubiri.
Amina. Yes, glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika 1,130,000 mimi nitapunguza 300,000.
Yes. Ndio. Amina Baba.
Karibu, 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 karibu Dr. Mbanga. Karibu Mzee Hilary. Karibu walezi wetu. Karibu mama, karibu baba, karibu baba, baba askofu. Baba askofu.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Nani kama baba?
Hakuna.
Na mmeona safari hii kamati ya Shilo ni wazee watupu.
Ndio.
Kwa hiyo inaitwa revenge. Revenge. Lakini revenge ndani ya Yesu sio mbaya.
Amina Baba.
Inapendeza ipendezi?
Inapendeza.
Mimi nimeondoka na jogoo.
Yes, amina. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisingekuwa mtoaji na maana hata jogoo nisingepata. Hapo sasa jifunze kutoa. Ukiweka hakikai bure, kitarudi double double. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina.
Lakini ningependa vile vile ni waombe watumishi wa Mungu kwamba tukumbuke wale wenzetu ambao tulikuwa tunaabudu nao. Kama hujamuona jirani yako siku ya pili, siku ya tatu, tusisubiri mpaka wachungaji waanze kuwatafuta. Sisi wenyewe tuna kazi kubwa ya kuvuna watu waje nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina.
Kwa hiyo usisubiri kwamba Mungu atakufanyia nini. Wewe umeleta wangapi? Halafu unapowaleta ndio utalaumu wachungaji kwa nini wameondoka.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuwe na kawaida ya kuangalia nani yuko jirani, nani hajaja wiki hii, wiki mbili kwa nini hajaja. Basi hii yote itampa Bwana utukufu. Kwa hiyo nina imani Jumapili ijayo tutavuna watu wa kutosha kanisani mwa Bwana.
Yes. Amina.
Wangapi wananiahidi watakuja na mtu kila mtu?
Ndiyo.
Wangapi wananiahidi japo jirani, rafiki watakuja na mtu kanisani mwa Bwana? Mimi nitakuja na watatu.
Yes.
Naona mkono mmoja tu pale. Kule wawili, watatu, wanne, 10, 15. Wachungaji hamji na watu? 20, 30, 40, 50, 60.
Ndiyo.
Utukufu ni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuwe na tabia ya kuwaalika wale ambao hawajawahi kufika waweze kuja kulisikia neno la Bwana. Tukiwaalika wengi, basi tutakuwa wengi na kanisa litazidi kuimarika zaidi. Toa sifa nzuri za kanisa la Mlima wa Moto.
Yes.
Toa sifa nzuri za bishop wetu. Toa sifa nzuri la watumishi ambao wanatumika hapa. Toa sifa nzuri za vitendea kazi ambavyo tunafanya mara kwa mara. Mpaka Shilo sasa hizi wengine wanaiga Mlima wa Moto. Hamuoni kama ni sifa nzuri hiyo?
Yes.
Sasa tuna jambo la kujitangazia vema. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo ili tuweze kuwaleta wengi nyumbani mwa Bwana. Leo tuna ibada mbili nadhani, kuna ibada nyingine tena ya harusi. Kwa hiyo hatutopenda tupoteze muda sana.